Tanga tuna kikao chetu baada ya hapa, kwa naomba mbaki.
Yanga we. Ndio maana hapa alikufa bondia wetu mmoja aitwa Anthony Ndaki. Alipigwa na Mzambia anaitwa Charles Mbondo. Kukawa hakuna kesi. Lakini kwenye utawala kuna kesi, na ndio maana ndani ya FAT TFF wapo viongozi wamekwenda jela kwa kufuata sheria za ndani. Nadhani sina haja ya kuwarudia, wengi mnawajua, na wengine viongozi wa vilabu walikwenda jela kwa sheria za ndani. Hii inatupa fursa kufungua kesi na tutapata haki yetu ya msingi. Lakini baada ya kikao hiki au tunategemea mkutano utaokuja, wapo wanaweza kusubiri na wapo wanaweza kusema jambo hili kwani msubiri, nayo haki ya kufungua kesi mahakamani ya madai. Lakini nafikiri mwisho, rungu la mwisho, lazima twende mahakamani tukasimamishe. Hakuna kutangaza bingwa mpaka uchunguzi uliosema bodi ya ligi utolewe hadharani, kila mtu aelewe. Nasema hivi, kama hatuna budi ili kuona haki yetu inatendeka, ni kwenda mahakamani kuzuia asitangaze bingwa mpaka ufafanuzi uliosema bodi ya ligi wautoe hadharani. Waliongea vitu viwili, wakasema kuna dalili viashirio vya rushwa. Sasa tupate taarifa kutoka TAKUKURU aidha bodi ya ligi kwamba fulani na fulani wanatuhuma kutoa rushwa, tumewakamata kwa mahakamani. Mbili, walisema kuna uashiria uvunjifu wa amani. Tunajua usalama wa nchi uko kwenye jeshi la polisi, inasema usalama wa raia na mali zake. Sasa pia watuletee, je, wao wanataka Yanga na Simba turudiane? Yanga ndo waathirika wa hii kesi na waliokata tiketi ni wanachama wengi wa Yanga. Je, uvunjifu hautakuwepo au sasa wanataka kututia kwenye uvunjifu? Yanga kama klabu, sisi ndio walinzi wa amani wa nchi hii. Maana ulinzi wa Tanzania, kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hatuwezi kuona kwamba watu wachache wanataka kuleta vurugu kwa kisingizio kutumia klabu yetu. Ili tuondokane na hilo, tukazuie asitangazwe bingwa mpaka ufafanuzi wa kisheria utoke, au waje mahakamani, waje watuthibitishie fulani na fulani wametoa rushwa, fulani na fulani wamekuja. Hiyo ndio uvunjifu wa amani. Hakuna mtu aliyopigwa, aliyonyanyaswa wala nini. Lakini ifahamike, kuna watu wametumia gharama kubwa, wametoka mikoani, wametoka nje ya nchi, watu wamekata tiketi, hawa wanalipwa na nani? Wa kuwatetea ni sisi wanachama wa Yanga, tuwatetee wapenzi wetu wa Yanga ili tulinde heshima ya mpira wa Tanzania. Tusijali eti kwamba kuna mashindano AFCON, tusijali kwanza tukadai haki yetu ya msingi. Lazima baada ya kikao hiki, kikao tunachokuwa hata kama kingine bado, twende mahakamani tukaweke zuio, asitangaze bingwa mpaka tupate ufafanuzi wa tuhuma zilizotolewa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mwanamichezo mwenzetu, ndio hizo ndiyo shangwe na hizo ndizo sauti za wanachama wa klabu ya Yanga. Viongozi wa matawi leo hii mapema kweli kweli wamekutana katika makao makuu ya klabu hiyo yaliyoko Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam, na mambo yaliyozungumzwa ni hatima ya mchezo wao wa dabi ya Kariakoo. Kwa pamoja wameadhimia kwamba msimamo ni ule ule, wembe ni ule ule, moto ni ule ule, ni kwamba hatutapeleka timu tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 Benjamin Mkapa, kwa sababu ambazo wao wanazifahamu, lakini sababu ambazo ziko wazi ni ile ya kwanza kabisa, dabi ambayo haikuchezwa iliyopangwa kupigwa tarehe 5, tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Ikumbukwe Simba Sports Club walitoa sababu ya kutofanya mazoezi na kuzuiliwa na mabaunsa wa klabu hiyo ya Yanga, jambo ambalo limesababisha usipeleke timu na Young Africans. Kuanzia hapo waliwaona Simba ni kama vile wanaongopea umma na walitaka wapewe alama zao tatu na sababu za mchezo huo kutochezwa ziwekwe hadharani. Bodi ya ligi pamoja na TFF hawakufanya hivyo hivyo. Young Africans na wao wanahisi kama wanapuuzwa hivi, wameamua kuweka msimamo wao, kuweka kile ambacho wanakiamini ya kwamba hatuchezi, hatuchezi na hatutacheza. Lakini kabla sijaendelea na taarifa bora kweli kweli hizi, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality tupo tena, tupo kwa ajili yako. Njoo kiwandani na shilingi 21,500 tu utajipatia bati nzuri, lakini ukipata hizo bati pia tutakusaidia misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yetu pia ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo mjukuu wako. Ndiyo mwanamichezo mwenzetu wa Kings Media, taarifa ambayo kwa sasa imekuwa ni ya moto kweli kweli ni ndani ya klabu ya Yanga, ambayo klabu hiyo imeitisha mkutano wa ghafla masizi dharura na wanachama ambao ni viongozi wa matawi kutoka sehemu mbalimbali, ili lengo kujadili namna ambavyo wanauendea mchezo wa tarehe 15. Wanachama hao ambao ni viongozi wa matawi wameadhimia na kupitisha kwa pamoja ya kwamba hatutacheza dabi ya Kariakoo ambayo imepangiwa tarehe na bodi ya ligi, wakishinikiza klabu hiyo kutopeleka timu. Viongozi wameambiwa ya kwamba kama watapeleka timu Benjamin Mkapa kucheza na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi waweze kujiondoa kwenye klabu hiyo, na wakikiuka hiko ambacho wamekubaliana, wamewaambia wao watadili na wao viongozi wao watawaeleza vizuri kwa nini wamekubali kupeleka timu, kwa sababu wanahisi kuna unyanyaswaji mkubwa kweli kweli unafanywa na bodi ya ligi. Wamesema huenda wanaweza wakajadili tena kuipeleka timu uwanjani kama sheria tu na kanuni zikafuata mkondolo wake. Kubwa zaidi wanachokihitaji ni kwamba bodi ya ligi ijiudhuru kwenye madaraka, kwa sababu hawana imani nayo tena na hawataki hata kuisikia bodi ya ligi ambayo inaendesha mpira wa Tanzania ikidai ya kwamba bodi hiyo ya ligi imejaa dhuluma, imejaa uonevu, imejaa manyanyaso, imejaa chuki dhidi ya klabu yao ya Yanga, hivyo wanaiomba iachie ngazi. Lakini taarifa nyingine zinaeleza ya kwamba huenda Young Africans wakatoa msimamo wao mpya wa kumhitaji pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF ndugu Wallace Karia, na yeye ang'atuke kama si kuachia ngazi, kwa sababu wamepoteza na imani naye, na yale maneno ambayo wanayatoa wanahisi kabisa ni mpango kazi wa timu fulani na sio uhaki na usawa kwenye mpira wa miguu. Sasa endelea pia kuwa nasi kwa maana ziko taarifa nyingi bora na bomba ambazo tutaendelea kukusogezea kupitia Kings Media. Lakini wacha tukwambie tu ya kwamba Young Africans ikitokea kama hajapeleka timu tarehe 15 atakatwa pointi 15, lakini pia pokonywa pointi 3 ambazo atapewa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia atatakiwa alipe shilingi milioni 5 za Kitanzania. Sasa hizo shilingi milioni 5 zitagawanyika sehemu mbili. Milioni 2,500,000 zitaenda kwa bodi ya ligi, huku milioni 2,500,000 pia zitaenda kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa ajili ya maandalizi. Lakini pia viongozi ambao wataonekana wamehusika moja kwa moja timu hiyo kutokwenda uwanjani, na wao watafungiwa ama watapewa adhabu kubwa kwenye mpira wa miguu na mamlaka husika. Sasa swali la kujiuliza, Young Africans itakwenda uwanjani, nani ambaye atakuwa na hatia na kiongozi gani? Na ndio maana ukiona taarifa za Yanga kwa hivi karibuni utaona kwamba ni management, umeelewa vizuri, utendaji wa klabu ya Yanga, yani Hamna mtu ambaye analibeba hilo jukumu la kujitwika mabomu. Sasa mimi niendelee tu kukwambia, endelea kubaki na channel yako hii ya Kings Media, kwa sababu ziko taarifa nyingi ambazo tutakusogezea kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani. MC Cisco pia anaendelea kukwambia kwamba taarifa nzuri kutoka kwake ni kwamba bei zake ni nafuu, alafu huduma yako makazi yako inakuwa bomba zaidi. Enjoy.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.